Nyakang'o ameibua wasiwasi sawa na maswali mazito kuhusiana na mtindo wa magavana kuchelewesha kupitishwa makadirio ya bajeti zao, akisema kuwa hili linakiuka sheria ya kudhibiti fedha za umma. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, Nyakang'o amesema ni sharti mabunge ya kaunti kupitisha bajeti hizo kwa wakati ufaao na kuwasilisha kwa magavana ili kuwapa wakati mwafaka wa utekelezwaji. Kadhalika, Nyakang'o anasema kuwa ipo haja ya kuharakisha shughuli hiyo, huku akiwapa magavana changamoto ya kufanya maendeleo kipaumbele, kinyume na ilivyoshuhudiwa katika kaunti mbalimbali katika awamu ya kwanza ya mwaka wa kifedha.
It's not enough for us to complain that Treasury has not released the funds if we do not have a budget which can enable us to absorb those funds. So I'm appealing to the counties to really, really step up the budget making process so that we have the Appropriation Acts in good time. Secondly, we need to prioritize. When we finally receive the funds, we need to prioritize spending on development because that is how we will create jobs. I think it's a good idea for us to do away with the EGPS. That is the way to go. Just like Murang'a County is automating, we also need to automate the procurement processes because it's more efficient and we need all the resources that we can saved to do other activities.
The gaps that are there, one is that I think going forward, Murang'a, we need to be consolidating our requisitions as opposed to having piecemeal requisitions. I think that's one area we have learned. Two, there are some expenditure items that we would want them shifted from recurrent to development, like this medical insurance we give.
Kwingineko ni kwa